من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. وقال رسولنا الكريم صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: كل مولود يولد على الفطرة، فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. صدق الله العلي العظيم وصدق رسولنا الكريم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika mazungumzo yetu yaliyopita tulianza kuzungumza katika vipindi hivi vya maadili na tabia njema au akhlaqi katika Uislamu. Tulianza utangulizi ambao tulisema utakuwa ni mrefu, na lengo la utangulizi wetu lilikuwa ni kuandaa mazingira ambayo yatamsaidia msikilizaji na mtazamaji wetu kuweza kufahamu kwa undani masala ya akhlaq, masala ya tabia njema, masala ya maadili katika Uislamu. Na lengo la utangulizi wetu kama tulivyosema awali ni kufahamu kwa undani nini maana ya akhlaqi, na ndo jambo ambalo tulianza kulielezea, lakini vile vile kujua chimbuko na chanzo cha tabia njema au tabia mbaya. Je, tabia mbaya za mtu zinatokana na maumbile na asili yake na nature na kurithi, kama ambavyo binadamu anaweza kurithi sifa za mwili kwa maana ya kuwa mrefu kama baba yake au mama yake, kuwa na rangi ya wazazi wake, kuwa na macho kama ya wazazi wake, kuwa na nywele kama za wazazi wake. Yale mambo ya nje ambayo anaweza kuyarithi ya kimwili kwa wazazi wake. Je, vile vile tabia ambayo ni mambo ya ndani ya mwili wa binadamu, mambo ya kiroho, binadamu anaweza kurithi vile vile sifa ya ukarimu, sifa ya uoga, sifa ya ushujaa, sifa ya uongo na sifa nyingine. Au hizi sifa za ndani za kitabia ni matokeo ya mazingira aliyokulia binadamu yule, kwa lugha nyingine socialization, kwa lugha nyingine nature. Kwa hivyo kuna nature na nurture. Nurture ni yale mazingira aliyokulia, nature ni asili yake na maumbile yake. Kwa hivyo mjadala baina ya nurture na nature ni mjadala mkubwa uliopo baina ya wanasaikolojia, watu wa ilmu nafsi na wanasosiolojia, ilmu lijtimai. Lakini vile vile tukazungumza juu ya suala la biology, biological factors, sababu za kibiolojia katika kuathiri tabia za mtu. Haya ni miongoni mwa mambo ambayo tutayazungumza katika utangulizi wetu. Kwa hivyo hiki ni kipindi cha pili ambacho tumo ndani ya utangulizi. Lakini vile vile tulizungumza kuhusu, je, wema ni wema kwa dhati yake, Kwa asili yake? Na je, uovu ni mbaya kwa asili au dhati yake, au wema ni wema kwa sababu Mungu kaamrisha ufanywe, na uovu ni uovu kwa sababu tu Mungu kakataza kufanywa? Kwa hiyo tukasema hii ni dhana alhasanu bidhati walqubhu bidhati, au alhasanu hasanun biamrin min Allah walqabihu qabihun biamrin min Allah azza wa jalla. Haya tunahitajia kuyaelewa kwa undani, tutayafafanua insha Allah. Sasa mazungumzo yetu ya awali yalikuwa katika kuonesha maana ya tabia njema, na tabia njema kwa maana ya khuluqun, akhlaqun, zinahusu sehemu gani katika mwili wa binadamu, katika binadamu mwenyewe. Tukasema kwamba binadamu amegawanyika katika sehemu ya mwili na sehemu ya kiroho, upande wa kimwili na upande wa kiroho, bali binadamu ni roho kabla ya mwili. Kwa hivyo kuna ujenzi wa mwili na kuna ujenzi wa roho ya binadamu. Upande wa kiroho ni upande wa kimaadili na utu. Kwa hivyo tukaonesha kwamba upande wa mwili au wa kimwili wa binadamu una mahitajio yake, na upande wa kiroho wa binadamu una mahitajio yake. Na binadamu asijali sana kujenga upande wa kimwili tu au kuupa mwili mahitajio yake tu, upande wa kiroho usioonekana vile vile una mahitajio yake, bali mahitajio yake ni ya msingi. Na Mtume sallallahu alaihi wa ali na Qur'ani vile vile zimefanya kazi kubwa sana kumfundisha binadamu kwamba ana mahitajio ya kiroho ambayo ni muhimu zaidi kuliko mahitajio ya kimwili, nayo yanajenga mahitajio ya kimwili katika hali nzuri zaidi. Kwa hivyo binadamu hawezi kupata faraja katika maisha yake eti kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kiuchumi kiasi kwamba anaweza kuuhudumia mwili wake vizuri. Bali wengi katika binadamu wamepatwa na maradhi kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao, kwa sababu ya mali walizokuwa nazo. Kwa hivyo kapatwa na presha kwa sababu ya mali yake, kapatwa na kisukari kwa sababu ya mali yake. Mali inampeleka mbio, ni kwa sababu hakujengeka upande wa kiroho kiasi cha kuweza kudhibiti ule mwili ili usiweze kuathirika. Kwa hivyo ule upande wa kiroho ukijengwa kisawasawa, utaweka balance, uzani katika upande wa kimwili na ataishi vizuri mtu huyu. Kwa hivyo happiness, faraja, furaha na burudani katika maisha, utulivu katika maisha haupatikani kwa kuwa na uwezo wa kuupa mwili mahitaji yake yote. Kwa hivyo mali inaweza kukuangamiza ikiwa hujajenga upande wa kiroho. Na dunia leo hii inaangamizwa na mali, inaangamizwa na kicho kinachoitwa maendeleo. Kwa hivyo hata sisi Waislamu tuna haja ya kuelewa ile maana halisi ya maendeleo kwa sababu hizo, kwamba maana ya maendeleo si kwa kuwa na uwezo tu wa kiuchumi, uwezo unaoonekana. Maana ya maendeleo si kwa kuwa na majengo mengi marefu, kuwa na barabara nzuri, kuwa na miundombinu mbalimbali, kuwa na viwanda vingi, kuwa na uchumi mkubwa. Hiyo sio holistic meaning of development. Kwa maana pana ya maendeleo lazima iwe inagusa upande wa pili wa binadamu, ilenge kumjenga binadamu si kimwili, si kimaterial tu, lakini vile vile spiritually. Kwa hivyo tuna haja ya kujua maana ya maendeleo. Na ulimwengu ulipojali upande tu wa kimwili, uligundua kwamba umekosea. Ndio leo hii tuna dhana ya sustainable development. Kwa nini? Kwa sababu maendeleo ya leo yameonekana kuwa si endelevu kwa sababu yana destroy future ya binadamu na future ya vizazi vitakavyokuja.
Kwa hivyo ili kuwa na maendeleo ya kweli lazima yaanzie chini, yaanzie kumjenga binadamu, sio maendeleo ya vitu bali maendeleo ya binadamu. Kwa hivyo kujenga barabara si maendeleo ya binadamu, ni maendeleo ya vitu vinavyomzunguka binadamu. Binadamu anahitajia barabara. Kwa hivyo yale ni maendeleo ya barabara. Zamani ilikuwa barabara ndogo, sasa imekuwa kubwa zaidi. Yale maendeleo ni ya nyumba. Tulikuwa tuna nyumba ni msonge uliorukuu, lakini leo hii tuna nyumba ndefu na tihatu sahabi, nyumba ambazo ni ndefu zinahitajia muda kufika katika kilele chake. Zimezidi baadhi ya milima, zina ghorofa 100 kadhaa. Yale ni maendeleo ya nyumba. Nyumba ilianzia katika msonge, ilianzia katika mapango, sasa tumeiendeleza, imefikia mbali zaidi. Kwa hiyo ni maendeleo ya nyumba na maendeleo mengine tunayoyafahamu. Kuna maendeleo ya tiba taban, katika kumhudumia binadamu, barabara katika kumhudumia binadamu, nyumba katika kumhudumia binadamu na maendeleo mengine. Lakini maendeleo ya kweli ni ya yule binadamu. Kila anapoendelea kuelekea utu na ubinadamu huitwa kuwa ameendelea zaidi. Kwa hiyo tukiendeleza vitu lakini watu wasiendelee, wasielekee utu na ubinadamu zaidi, hatutokuwa tumeendelea maendeleo ya kweli. Kwa hivyo yule binadamu wa kwanza aliyekwenda mwezini angeweza kuitwa kuwa ameendelea, amewakilisha maendeleo ya binadamu, ameonesha maendeleo ya binadamu. Lakini aliporudi akatua katika ardhi hii kwa muda mfupi, aliachana na mkewe. Kwa hivyo aliendelea nini na hakuendelea katika nini? Kama angekuwa ameendelea sawasawa, familia yake ingeendelea, maisha yake yangekuwa mazuri, uhusiano wake na mkeo ungekuwa mzuri zaidi. Kwa hivyo hatuoni kwamba umeendelea kiasi cha kuweza kufika mwezini, lakini umeshindwa kuishi na mkeo. Hapa ndipo tunapokuwa na maendeleo si ya kweli, si ya sawasawa. Maendeleo tuliokuwa nayo leo hii ndiyo yalotuzalishia aina mbalimbali ya virusi katika maabara vilivyokuja kudestroy maisha ya binadamu. Moja katika kila kwamba hata haya maradhi ya fuqdanul manaa, maradhi haya ya ukimwi ni zao la maabara. Sasa haya maendeleo yanahudumia vipi ule utu wa binadamu, yule binadamu aendelee kusurvive? Tuwe na kitu kinachoitwa cost benefit analysis, kupima baina ya faida na hasara katika maendeleo yetu. Ndio maana leo hii kuna hizo dhana za sustainable development, kwamba maendeleo yameonekana, mbona basi yana madhara, mbona hayaleti manufaa? Yana manufaa na madhara. Hizo simu tunazihitajia, lakini mionzi yake ina athari gani kwa binadamu? Uwiano baina ya mionzi na ile faida ukoje? Sasa hatusemi kwamba Uislamu unatutaka turudi nyuma tuishi maisha ya karne 1000 zilizopita, lakini tunachotaka kuzungumza ni kwamba tunahitajia kupata zile mafuhumu halisi za Kiislamu, kwamba maendeleo yanatakiwa yawe yanajenga upande wa pili wa binadamu kabla ya upande wa kimwili. Ndio tukasema kwamba Abraham Maslow amehudumia jamii ya binadamu kwa kuelezea katika msonge wake ule wa hierarchy of needs, mahitajio ya msingi ya binadamu. Lakini moja katika kasoro kubwa za Abraham Maslow ni kuignore, kutajahul, kupuuza mahitajio ya kiroho, spiritual needs, jambo ambalo haliepukiki katika maisha ya binadamu. Binadamu hawezi kuishi nje ya mahitajio ya kiroho. Ana mahitajio ya kiroho ambayo hawezi kuyaepuka. Sasa binadamu popote atakapoishi hawezi kuishi bila dini. Sasa inaweza ikawa ni world religion kama Uislamu na Ukristo, au kuwa ni traditional religion, Upare ule, tabia za kipare, maisha ya kipare, mila na desturi za kipare, za Kichaga na jamii nyingine mbalimbali, ile ni dini. Na binadamu katika maisha yake siku zote amekuwa akiamini kuwepo kwa things beyond material, kuwepo na vitu ambavyo ni nje ya vile anavyoviona tu, na ndio dhana ya metaphysics katika falsafa, kwa maana ya kwamba binadamu huamini kwamba kuna ulimwengu uliokuwa nje ya ulimwengu anaotizama, anauona, ambao unaathiri maisha yake. Sasa binadamu Mpare kabla ya kujiliwa na Uislamu au Kristo aliamini mizimu, Mchaga aliamini mizimu, sijui Mnyamwezi aliamini mizimu, kwamba ina ushawishi mkubwa katika maisha yake ya kila siku, katika kudevelop behavior, tabia mbalimbali, ina ushawishi katika kuathiri kufanya maisha yawe mazuri au mabaya. Huu ni ukweli ambao hauepukiki, na hiyo ni dini. Manake hata kule kusema Mungu hayupo ni dini, na ndivyo Qur'ani inavyotufundisha katika Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Kisha Mwenyezi Mungu anahitimisha kwa kusema lakum dinukum waliya din, nyie mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Kwa hivyo ukafiri ni dini, mila na desturi zetu zile ni dini, ni dini zetu za kienyeji kabla ya kuja kwa dini kubwa hizi ambazo ni world religion. Sasa binadamu hawezi kuepuka mahitaji ya kiroho, upande wa kiroho, mjengo wa kiroho. Mazungumzo yetu ya mwisho tulikuwa tukitoa mfano wa maendeleo katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, ambapo vile vile kigezo cha maendeleo kama tulivyosema kina utata ndani yake. Binadamu katika ulimwengu ule, na hasa baada ya maendeleo ya viwanda, alikuwa na wafanyakazi. Hakutaka kutambua upande wa pili wa mahitaji ya binadamu, alikuwa akitizama physical needs zaidi, likasababisha reaction ya mfanyakazi. Pakaanzishwa vyama vya wafanyakazi kupigania haki za wafanyakazi, lakini hawakupigania tu kupewa mahitajio ya kimwili, kwa sababu binadamu anahitajia zaidi ya mwili, anahitajia awe atahudumiwa huduma nyingine za nje ya mahitajio ya mwili wake, huduma ambazo zinahusu ule utu wake, ule undani wake, ule uhalisia wake, mahitajio ya kiroho tunaweza tukayaita vile vile, ambayo mahitajio haya ni mahitajio ambayo si sehemu tu ya mahitajio ya binadamu, bali ni senta ya mahitajio ya binadamu. Ndio tutaona mfano wake insha Allah baadaye. Kwa hivyo wakatambua kwamba la, pakafanyika tafiti mbalimbali kwamba motivation kwa wafanyakazi wako si kwa kuwaongezea mishahara tu. Unaweza ukawaongezea mishahara na wakakimbia taasisi yako, bali waligundua kwamba binadamu anahitajia kitu kinachoitwa recognition, appreciation, anahitajia acknowledgement, anahitajia respection. Binadamu anahitajia kutambuliwa. Binadamu anahitajia asante. Neno asante linaweza likawa na thamani kuliko ule mshahara unaompatia. Kule kutingisha, kwa sababu kuna communication, kuwa na communication ya sawasawa, ile non-verbal communication, ukatingisha kichwa kuonyesha kwamba umekubali kazi yake, una appreciate, kuonyesha heshima, kuonyesha umuhimu wake katika ofisi yako, katika kiwanda chako, katika taasisi yako. Hivi vitu ni muhimu pengine kuliko mshahara. Kwa hivyo pakagundulika baada ya utafiti, kwa wao wenyewe waliona kwamba wameshakosea wao pindi walipotaka kumpa binadamu mahitajio tu ya kimwili, wakasahau kwamba kuna mahitajio mengine ambayo ni muhimu zaidi kuliko hayo.
Haitoshi wewe kuwa utampa mkeo tu mahitajio ya mwezi, kwamba bwana, kwa mwezi 500,000 yako hii hapa, mahitajio ya mwezi, pana na ziada, pengine anatumia kwa siku 10,000, kwa hiyo ukampa 500,000 yake kwamba ni ya mwezi. Na pia watoto wakiugua na mkeo akiugua, unatoa gharama wewe, mavazi unawanunulia wewe, nyumba unalipa wewe. Ndani ya nyumba kuna mahitajio, kuna viti, kuna kitanda, kuna friji, kuna kila kitu. Usidhani kwamba umeshamhudumia mkeo na familia inavyotakiwa, zile huduma zinatosha. Hayo sio mahitajio pekee katika familia, bali hayo ni zao la mahitajio mengine ya msingi. Kuna mahitajio yaliyojificha ambayo ni ya msingi zaidi. Pengine ile mkeo kukuwekea chakula mezani, maji bafuni, akakuandalia taulo na sabuni, pengine kule kumwambia asante mke wangu, asante sana, pengine kule kumwambia chakula cha leo masha Allah kizuri, pengine atakapokuletea maji ukamwambia asante, shukran mke wangu, asante sana, lile likawa ni kubwa zaidi kuliko zile fedha unazompatia, kuliko yale mahitaji ya kimwili. Sasa hili halishikiki, halikamatiki, ni suala la kimaadili, la kiakhlaqi, ni suala ambalo binadamu analihitajia. Anaweza binadamu kapuuza na kuyakataa mahitajio yote ya kimwili, physical needs, kwa sababu tu umemnyima mahitajio ya kiroho, mahitajio ya kiutu. Hauna ile mutual relations na yeye. Kwa hivyo mtu akikualika nyumbani kwake akakuandalia chakula kizuri, masha Allah, pilau, biriani, kuku, masha Allah, hukuwahi kula chakula sampuli hiyo, lakini akakudhalilisha kabla ya kula chakula kile. Binadamu mwenye utu na heshima anaweza kuhiari kukikosa kile chakula, bali ataonekana ni mpuuzi sana atakapokubali udhalili ili tu ale kile chakula. Kwa hivyo yale mahitajio ya heshima ni makubwa zaidi kuliko mahitajio ya kile chakula ulichokipenda. Kwa hivyo ukimuonyesha kwamba hujamheshimu, ukamdharau katika hadhara ya watu kabla ya kula chakula kile, ukamtukana, ukamuonyesha hana maana, binadamu yuko tayari aondoke, aache chakula kile japo anakitamani, kwa sababu umemnyima jambo jingine ambalo ni mahitajio ya muhimu zaidi kuliko yale ya kile chakula. Sasa ulimwengu ulipoendelea ukagundua kwamba mfanyakazi anahitajia mahusiano mazuri na management, mutual relations, two-way communications. Anahitajia recognition, anahitajia acknowledgement, appreciation. Anahitajia ahisi kwamba yeye ni muhimu katika ile taasisi, rai yake inasikilizwa hata kama ni ya kipuuzi, na unapoamua kuipinga unaipinga kwa namna ya heshima, inakuwa na utangulizi mzuri kabla hujaipinga na kuikataa. Kwa hivyo una lugha nzuri ya kuzungumza na mfanyakazi. Kwa hivyo wakagundua kwamba ili kuongeza production katika kiwanda, si kwa kumlipa tu mshahara mzuri yule mfanyakazi wako, lakini kumtambua, kutambua uwepo wake, kutambua heshima yake, hivi vitu vinaweza vikamotivate zaidi, ndio motivation yenyewe kuliko kule kumpa mshahara mkubwa. Mfanyakazi uliokuwa naye nyumbani kwako, si kwamba anahitajia tu ule mshahara mwisho wa mwezi kwa sababu ana shida, anafua, anaogesha watoto, anapasi nguo, anaandaa chakula. Lakini wewe ukidhani kwamba mahitajio yake ya makubwa ni ule mshahara tu, kwa hivyo ukaona kwamba unaweza kumfanya lolote, madhali unampa mshahara mzuri tu, anaweza kuikimbia nyumba ile pamoja na mshahara mkubwa, akaenda mahala ambapo anapata mshahara mdogo zaidi, lakini anapata kingine ambacho alikuwa hakipati kule. Nini? Kwa sababu hiyo nyumba nyingine anaheshimiwa, chakula kikishawekwa yeye hawekewi jikoni akala peke yake. Ikiwa utamwekea jikoni peke yake, ikiwa atakula baada ya watu wote kula kile kinachobaki, ikiwa usiku watu wakiwa wamelala atachukua kirago chake atandike jikoni ndio alale. Ukimtriti mfanyakazi namna hiyo, ataishi katika masononeko, hatakuwa na raha na nyumba ile. Lakini mpe mshahara mdogo vyovyote utakavyompa, lakini anakula unachokula. Ukienda picnic na familia na yeye yupo, mkienda safari mahala fulani na yeye yupo, ukinunua nguo za sikukuu za watoto wako na yeye ananunuliwa, ukikaa mezani kula na yeye anakaa mezani, kitanda chumbani mnapolala, wanapolala watoto wako, au ana chumba maalum na yeye analala pale. Mweke katika mazingira hayo, yuko tayari kuchukua mshahara mdogo, kwa sababu mahitajio sio ya kimada tu, anahitajia ile heshima na utu, ule ushirikiano na mahusiano mazuri. Kwa hivyo management imekuwa katika mazingira hayo, ikawa sasa lazima pawepo na chart au structure ya organization ambayo ni flat, ni horizontal, sio tall or vertical, kwa maana ya kwamba sasa yale masafa baina ya mfanyakazi na manager yawe karibu, yasiwe mbali, kupunguza yale masafa, iwe ni horizontal, iwe ni flat chart, kiasi kwamba hawa wafanyakazi wa chini pia wana nafasi ya kushiriki katika ku make decision, kauli yao inaweza ikasikilizwa. Pawepo na two-way communication, pawepo na mutual relations baina ya watu wa juu na wa chini katika wafanyakazi. Application ya haya yapo katika maisha yetu yote. Mwalimu ni kiongozi. Mwalimu na mwanafunzi pasiwe na mpaka mkubwa hapa. Mwanafunzi aweze kutoa mawazo yake na yasikilizwe. Mwalimu asiwe rejected tu. Mwanafunzi akisema jambo anamkataa, japokuwa jambo lile ni la kweli, amuoneshe kwamba ni wapi alipokosea, lakini amuongoze tu. Na ndiyo dhana ya participation, kwamba maendeleo ya kweli hayapatikani ila kwa kuwepo na participation, ushiriki. Dhana ya ushirikishwaji katika swala la maendeleo. Ushirikishwaji maana yake ni appreciation, ni kutambua uwepo wa mwingine na mchango wa mwingine katika kuleta maendeleo. Unapokwenda wewe kwa sababu ni msomi wa kilimo, ukaenda katika kijiji fulani kwa sababu umepima tu vipimo vya kisayansi vikawa vinakutosha, ukawa uwajali watu wa eneo lile, ukadhani kwamba unaweza ukafanikiwa. Mtu ambaye hakuenda chuoni wala hakusoma chochote si mpuuzi moja kwa moja. Kuna mambo anaweza kukufundisha haya ambayo hayako documented, hayako katika vitabu, hayajaandikwa, hujawahi kuyapitia na hutoyapitia. Wewe ni profesa, anaweza kukufunza kwamba kilimo gani kinafaa zaidi pale, na akakufundisha namna ya kudili na misimu. Kwa hivyo unapokwenda na kifua hicho cha kwamba wewe ni msomi, ni expert, nafasi ya kufeli ni kubwa. Lazima utambue wale watu wa chini na mchango wao, experience yao, mafunzo yao, taaluma yao. Na hili ni tatizo anapotaka kuoa, kwa sababu yeye amekwenda shuleni, amefika chuo kikuu, amesoma sana, au amefika hauza, ni shekhe mkubwa, watu wanamzunguka, akisema waladhalina wanasema amin, akaona kwamba hana haja na watu wale. Anapoamua kuingia katika maisha ya kindoa, kwa kuwa wazee wake hawakufika hata darasa la saba, hudhani kwamba ushauri wao ni wa kipuuzi sana, hawajui chochote. Lakini wao wamesoma vile vile kutokana na maisha. Kuna learning by experience, kuna informal knowledge wanayo. Hawakuenda madarasani, lakini wana elimu ambayo wewe kwao pia unaweza kuwa mwanafunzi. Sasa maisha yakiwa namna hii, tukawa tunatambuana. Kwa hivyo unapomtambua mwenzako na kutambua sifa zake ambazo mwingine hana, na kila mmoja anazo, unaweza ukafaidika naye, patakuwepo na dhana ya ushirikishwaji. Unapomshirikisha maanake umemheshimu. Unapomheshimu maanake tunajenga uhusiano mzuri, maanake malengo yetu tunaweza tukayafikia kwa urahisi, tunaweza tukatatua tatizo na hatimaye kufikia malengo. Kwa hivyo mke anahitajia hivyo hivyo. Ikiwa ni mume, ni baba nyumbani, ukadhani kwamba watoto hawana rai wala haisikilizwi. Kwa hivyo kwa kuwa wewe unapenda kula chakula fulani, unapenda wali na maharage, kwa hivyo kila siku asubuhi unaulizwa tu wewe, leo tule nini baba fulani? Unasema wali maharage, unasema chakula fulani, lakini hakuna siku unawauliza watoto kwamba leo mnataka kula nini, na wao waseme kwamba wanatamani nini. Huwatambui, hutambui uwepo wao, hutambui hisia zao. Tatizo halitokuwa kile chakula, watakula, lakini kuna tatizo lingine utalicreate kwa watoto wale. Ile heshima hawatoitoa wao vile vile kwa familia zao watakapokuwa watu wazima. Ule utambuzi, ile recognition kwamba wana mchango katika ku make decision, na haya ni mahitajio ya muhimu. Ndio tutakuja kuzungumza katika utangulizi wetu mrefu insha Allah, masala ya primary agent of socialization, namna gani family background inavyoathiri behavior za watu, na wale watu watakapoanzisha familia zao watazianzisha katika muundo gani, na ile family ya origin ya asli aliyotoka mume au mke ina mchango gani katika kuathiri maisha yake yajayo. Sasa tuelewe kwamba kuna upande huu wa pili, binadamu angeutambua akaujali, pasingekuwepo na matatizo tuliokuwa nayo duniani. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba tatizo kubwa la dunia yetu ya leo ni tatizo la kiakhlaki, ni tatizo la kimaadili, na hasa kama tunaelewa maana ya khalqun na khuluqun, maana ya mjengo wa ndani na mjengo wa nje, wa nje na wa ndani, namna gani tutajijenga kindani tukawa na utu, ubinadamu, mambo ya adabiyati, ethics, mambo ya akhlaqiyati. Lazima tufahamu upande huu ili tuweze kufikia malengo ya binadamu. Sasa ikiwa development ina maana nje ya spiritual development, maendeleo ya kiroho, maendeleo ya kiutu, hayatokuwa ni maendeleo ya kweli, haitokuwa ni holistic meaning of development. Hili ndio tatizo tulokuwa nalo leo hii. Kwa hivyo utaona kwamba japokuwa binadamu anaangamia, anakufa, japokuwa ni gradually, taratibu anajiangamiza kwa sababu ya kuharibu mazingira. Suala la mazingira ni suala la kimaadili, suala la kitabia, suala la kiakhlaqi. Masuala ya kisiasa ni masuala ya kiakhlaqi, masala ya kiuchumi ni masala ya kiakhlaqi. Hakuna masala yoyote katika maisha ya binadamu yasiyohusu akhlaqiyatu na adabiyatu, ethics, behavior, maadili, tabia, akhlaqi. Akhlaqi ndiyo bidhaa adimu duniani leo hii. Mtume kasifiwa kwa sifa hiyo, lakini lengo kubwa la kuja ni kujenga akhlaqi. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi. Kwa sababu kama hatuna tatizo la maadili mema katika siasa, siasa yetu itakuwa ni nzuri. Lakini kwa sababu ya kukosa maadili katika siasa, maadili katika uchumi, maadili katika utamaduni, maadili katika mazingira, maadili katika kila jambo, maadili katika management, kijamii, maadili katika familia, binadamu anapata matatizo aliyokuwa nayo leo hii. Ikiwa nchi iliyoendelea kama Marekani itakataa kusaini ule mkataba wa Kyoto, Kyoto Protocol, Kuhusu mambo ya mazingira, uhifadhi wa mazingira. Na kuna mjadala kwamba ni nani anayeharibu mazingira zaidi. Je, ni maskini kwa sababu hana option, hawezi kutumia gesi, hawezi kutumia umeme, lazima akate miti. Mazingira yake katika masala ya public health, mazingira anayoishi maskini yanachochea maradhi, ni uharibifu wa mazingira. Sababu uharibifu wa mazingira, mazingira ni wewe mwenyewe na kila kinachokuzunguka. Kwa hiyo mazingira anayoishi binadamu maskini ni machafu, yana mazalia ya mbu, yana kila namna ya vichocheo vya maradhi na kuathiri ile public health. Kwa hivyo kuna kauli ya kwamba mharibifu mkubwa wa mazingira ni maskini, lakini kuna kauli, maanake nkurushiana mipira, kwamba ule utajiri na hayo yanaitwa maendeleo yana mchango mkubwa katika kuharibu mazingira. Viwanda ambavyo vina pollute air vinaharibu mazingira kwa kiasi kikubwa. Kemiko mbalimbali zinazozalishwa na viwanda zinaharibu hewa, zinaharibu vyanzo vya maji. Ule moshi unaleta maradhi mbalimbali kwa binadamu, moshi ule unaharibu tabaka la ozoni. Sasa nchi zilizoendelea zinatuonesha kwamba sisi maskini ndio chanzo kikubwa cha kuharibu mazingira. Kwa hiyo tuletewe maendeleo, hasa katika ile dhana ya modernization theory, tuyatafute maendeleo kupitia hatua walizozifanya wale walioendelea na sisi tuwafikie, ili tusiharibu mazingira, tuweze kutumia gesi, tuweze kutumia energy nyingine ambazo ni mbadala ya zile ambazo zinaharibu mazingira. Yani tuwe na maisha ambayo ni rafiki ya mazingira. Lakini jambo la msingi ni kwamba kwa nini Marekani alikataa kusaini ile Kyoto Protocol? Ni kwa sababu za kimaterial, za kimaada, kwamba itamfanya ajibane katika viwanda vyake kuhakikisha anapunguza zile gesi mbalimbali na chemicals zitakazoharibu mazingira, na hatimaye itaathiri kukua kwa uchumi wake, itaathiri uchumi wake, itaathiri ile sekta ya ajira kwake, na hatimaye ule uchumi wake hautakuwa mzuri. Sasa sustainable development inaweza ikapatikana vipi? Je, inawezekana kwanza? Taban mimi kama Muislamu nasema inawezekana. Lakini wewe mlimwengu wa leo hii unaweza kuniambia vipi kuhusu sustainable development? Kwa sababu maendeleo unayataka, lakini athari za maendeleo tunazifahamu. Tunajua viwanda vinafanya nini kwa binadamu. Tunajua suala la kuongezeka kwa joto duniani, kuyeyuka kwa barafu, kuwepo kwa vimbunga mbalimbali. Yote haya ni athari za mazingira ambazo zimechochewa na kile tunachokiita sisi maendeleo, development. Tunaweza kuletaje maendeleo ambayo hayaathiri hivi? Taban, utu, ubinadamu, kule kutanguliza zile wants dhidi ya needs. Maanake tuna vitu viwili, tuna needs, mahitajio ambayo tukiyakosa hatuwezi kuishi, haya ndio ya msingi, ni needs. Lakini tuna zaidi ya needs, tuna wants, kiasi kwamba 1% ya watu duniani ndio inamiliki 40% ya utajiri duniani, na hawajakoma kwamba wamefikia mwisho, bali wako spidi vile vile wanashindana, ni marathon, kila mmoja anataka ashinde, amshinde mwenzake, amiliki zaidi. Hawa wanahitajia nini? Needs? Hapana, ni wants, ni zaidi ya needs. Kwa hivyo ile pupa ya kunyonya rasilimali asilia ambazo Mwenyezi Mungu katupatia ndiyo ina create matatizo haya, lakini ni tatizo la maadili. Kwa hivyo mazingira ni zao. Ukimzungumzia maskini, maskini tuliokuwa naye duniani amekuwa ni maskini kwa sababu ya kuwepo kwa sababu ya kutokuwepo na mgawanyo mzuri wa rasilimali baina ya binadamu, lakini vile vile kwa sababu ya kuwepo na misallocation of resources. Kama ikiwa asilimia kubwa ya watu duniani ni maskini na wachache sana ndio matajiri, ikiwa 1% wanamiliki 40% ya utajiri wa dunia hii, ina maana mgawanyo si mzuri.
Uislamu unapohimiza masala ya kugawanya vizuri rasilimali hizi ni kwa sababu ya kufanya hii dunia iwe stable, iwe sawasawa, pasiwepo na vurugu na kupiganiana zile resources, pawepo na amani na hatimaye tuweze kuishi katika maisha ambayo yatatufikisha katika malengo yetu, al-kamal ambayo tunaipigania, angalau ile kamal, ukamilifu wa kibinadamu. Kwa hivyo utaona kwamba kumbe suala la mazingira ni suala la kimaadili, ni la akhlaqiyat, ni la adabiyat, ni la ethics, ni la behavior. Una behave vipi? Una taamul vipi na environment? Na Qur'an na hadithi ya Mtume anasema ad-dinul muamala, dini ni maingiliano, aina ya maingiliano yako, si tu muamala na binadamu mwenzako, lakini muamala na environment, mazingira yako. Kwa hivyo Uislamu unatufunza zile behavior za binadamu na vile vinavyomzunguka, maji. Kwa hivyo kukiwepo na hukumu za maji, kwamba je, inaruhusiwa kujisaidia katika maji kama ni mto au maji yaliyosimama, inaruhusiwa? Je, kwenda haja ndogo au kubwa katika mto, pembezoni mwa mto, chini ya mti wa matunda, Mtume kazungumzia nini? Kukata miti bila sababu, Mtume kazungumzia nini katika hilo? Kule kufanya hunting kwa maana ya kutaka tu kuburudika, kumuua nyani, kuona anavyokufa, ni haramu katika Uislamu. Kwa nini na yule nyani? Kwamba inaruhusiwa imma uwe unamuua mnyama yule kwa sababu mkitoweo, au unajilenga, unajifunza kulenga shabaha katika kitu ambacho ni hadafu ambayo ni mutaharrik, inayomove. Kwa hivyo unajifunza kulenga shabaha, ikabidi utumie hivyo kwa sababu kuna umuhimu sana wewe kufahamu namna ya kulenga shabaha. Ni katika hadithi ya Mtume katufunza hivyo, pengine utahitajika katika vita na vitu vingine. Lakini ikiwa ni kwa sababu ya burudani tu ni haramu. Sasa yule nyani, kwa nini ni haramu kumuua tu? Kwa nini kuna heshima ya mnyama? Kwa sababu ya dhana ya ecosystem. Utaona mnyama hata kama haumli, namna gani anahudumia maisha yako. Leo hii pakitoweka wanyama fulani, watu wanadhania kwamba kutoweka kwa tembo maana yake tutakosa watalii watakuja kutizama tembo tu. Si kweli, huo ni mtazamo finyo. Kuna zaidi ya utalii, tunatizama yale mahitaji ya kimada tu. La, tembo ana mchango katika uhai, indirect, ana mchango wa vitu ambavyo vitakwepo au vitaendelea kuwepo kwa sababu ya kuwepo tembo. Kuna aina ya mimea ambayo haiwezi kupatikanwa ikiwa njiwa hayupo. Hizi ni tafiti zimefanyika kwamba ile talqihi, kuhamisha zile mbegu za ule mmea, hakuna ndege anaisha ila njiwa tu. Ina maana njiwa akitoweka na mmea ule utatoweka. Sasa katika hali kama hiyo, njiwa atakuwa muhimu kwa binadamu, si tu kama kitoweo, ni kwa sababu anachangia vile vile kuwepo kwa mimea fulani ambayo itamhudumia binadamu zaidi. Kwa hivyo tembo hatusaidii kuleta watalii tu, wala hatusaidii kwa kutumia kinyesi chake kama dawa tu, anatusaidia zaidi ya hapo kwa sababu ya ile dhana ya ecosystem. Ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba tunahitajia utangulizi mrefu, muda wetu kwa leo utakomea hapa, kwa matarajio ya kwamba katika kipindi chetu kijacho tutaanzia hapa tulipokomea insha Allah. Lengo bado ni kuonesha binadamu namna gani anakosea pindi anapotizama upande wa kimaada tu akaacha upande wa kiroho, anapotizama upande wa kifiziko tu akaacha upande wa kispiritual, upande ambao hauwezi kuonekana. Ule ndio upande wa msingi. Maendeleo hayatakuwa ni maendeleo kama hayajatizama huu upande wa pili. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور. أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور.